Unalalamika nini?
Wamesema ongezeko limekuwa la ghafla sana, kutoka 3,000, 5,000 mpaka 15,000.
Hapana, wao weka. Uzuri ni kwamba bodi ya ligi haijainyima klabu yoyote kupanga inachotaka kwenye swala zima ya viingilio. Kwani mara ya kwanza ukaenda mkoani huko mzunguko 10,000? Si ndio? Si wao wanaingia? Huu ndio muda wana Simba wanapaswa kututhibitishia kwamba wao ni washabiki ambao wanaipenda Simba kwa hali na mali. Unaelewa vizuri? Lakini haya yote ni kwa sababu walimchangia 4,800 mtoto watu Nickson Kibabage. Lazima ulalamike. Ni mambo ya hovyo kabisa. 15,000 unalia. Kiingilio cha kawaida kabisa. Mimi nimesikitika kuona Azam FC wameweka kiingilio cha kawaida hiki.
Na kesho sikukuu.
Yes, na ni weekend kubwa hii. Toa pesa ukaangalie timu. Kizuri kina gharama. Nimesikitika sana kuyaona haya. Lakini inabidi tumuonee huruma. Unapokwenda kukashifu wachezaji ndio hao wanakwenda kulalamika mambo ya ovyo kabisa. Ovyo. Sikutegemea mimi. 15,000 nalia. Wewe Afcon utaingiza watu kweli Afcon hapa? Haiwezekani. Wana Simba wanapaswa kututhibitishia kwamba wao wanaipenda timu yao kwa hali na mali. Walipata vizuri. Na nilikuwa nimekaa hapo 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 kwenye mechi, nimepata taarifa kwamba Hersi amepata taarifa, anaomba msaada. Anaombwa msaada ili watu wapate viingilio vya free. Na amesema atatoa akimfuata, hamna shida. Hersi engineer, rais wa Yanga.
Sasa kiufundi penyewe kuelekea kwenye huo mchezo, kwa namna ambavyo unautazama mchezo wa kwanza mnyama akipoteza kwa mabao mawili, lakini kesho anasema anakuja kivingine kutokana dirisha dogo amefanya maboresho ya maingizo mapya ambayo wanajinasibu sasa hivi wao ndio timu ambayo ina timu bora kabisa.
Yeah. Yeah. Nachoweza kukisema ni kwamba kuelekea Mzizima Dabi, hii mechi ili iwe bora zaidi, kwanza naheshimu ubora wa Ibenge na kikosi chake. Pili, naheshimu ubora wa kocha Steve Barker na kikosi chake cha Simba. Of course wote wanacheza vizuri, lakini Azam inacheza vizuri kuliko Simba. Licha kuwa Simba ina wachezaji ambao wana uwezo wao binafsi wa kuamua game. Hilo siwezi kulipinga. Ili kukuchukua twende twende, wana uwezo mzuri sana. Sasa huo ni umakini wa Azam, wanakwendaje kukutana na Simba. Lakini ili mechi iwe bora zaidi, kama vile ambavyo tumeshuhudia favoritism katika ratiba, waamuzi kwenye mechi ya kesho wao ndio wana kila sababu ya kutupa mechi bora. Lakini kama wakivurunda, hii dabi itakuwa mbovu kwa sababu ya waamuzi. Waamuzi wakitenda haki, mechi itakuwa nzuri sana. Of course, Ibenge amekuwa bora sana kwenye mechi kubwa kubwa. Ni mechi ambazo Simba anapaswa kuwa na umakini pia, kwa sababu Simba nao wamekuwa na changamoto ya kuruhusu magoli wanapokutana na timu ambayo inayofika kwenye eneo lao. Halikadhalika hata kwa Azam pia. Kwa nachoweza kukisema ni kwamba waamuzi wakiamka vizuri kwenye mechi hii, tashuhudia mechi nzuri sana. Lakini kusema kwamba moja kwa moja Simba inakwenda kushinda au Azam inakwenda kushinda, huko ni kuagua wazi wazi, na hata nyeti watu watakuchukua. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba waamuzi wanapaswa kuwa bora zaidi kwenye hii mechi.
Watu watakushika bega.
Amsi nishike mabega sasa. Unaelewa vizuri. Waamuzi wanapaswa kuwa bora kwenye hii mechi, lakini moja kati ya mechi ambayo natumai itakuwa ni moja kati ya mechi nzuri sana.
Ndio.
Yes.
Kupelekwa Chamazi, kubadilishwa kama manake game ya kwanza ilichezeka Benjamin.
Yeah.
Wanachezea cha Chamazi. Kuna mabadiliko kiufundi. Unaona hii inaweza kaathiri chochote kwa timu kwa maana ya kwenye kucheza?
Of course Azam kwenye uwanja wake inakuwa ni ya moto sana. Na Azam katika uwanja ambao unaoipa timu kuweza kucheza vizuri inafanya vizuri pia sana. Halikadhalika hata kwa Azam. Lakini hii ni mechi ya Azam na ndio maana hata viingilio wamepanga wao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba nachoweza kukisema ni kwamba ni umakini wa Azam wao wenyewe. Ni umakini wa Azam wao wenyewe, kwa sababu of course Simba kama ikishinda bado mtuhumiwa yuko bado mahabusu, hawezi kutoka gerezani. Lakini naamini kwamba ubora wa Simba, Azam wanapaswa kuwa nao na umakini mkubwa mno, kwa sababu Simba wana wachezaji ambao wanaweza wakaamua mechi muda wowote, licha kuwa hata Azam nao wanao, lakini najaribu kuangalia advantage ya Simba waliokuwa nayo kupitia waamuzi, kwa sababu nishaanza kuona madudu mengi sana kwenye mechi za Simba, mengi. Waamuzi wamekuwa wakifanya ovyo mno, ovyo kabisa. Hata katika mechi iliyopita ya Coast, mwamuzi mechi ya Coast haina pressure, hatoi penalty, hatoi kadi nyekundu, ni mambo ya kihuni kabisa. Sasa kwenye mechi ya Mzizima Dabi ambayo ina pressure, Azam ina wachezaji bora, Simba ina wachezaji bora. Hapa ndio maana nikasema waamuzi ndio wana mamlaka ya kutupa mechi bora. Sitegemei kwamba hii mechi itakuwa ni kama netball. Filimbi kila muda. Waache wasome game inataka nini. Basi.
Shukrani.
Lingine lipo.
Chuma cha
Wote wanacheza vizuri, lakini Azam inacheza vizuri kuliko Simba. Licha kuwa Simba ina wachezaji ambao wana uwezo wao binafsi wa kuamua game. Hilo siwezi kulipinga. Ili kukuchukua twende twende, wana uwezo mzuri sana. Sasa huo ni umakini wa Azam, wanakwendaje kukutana na Simba. Lakini ili mechi iwe bora zaidi, kama vile ambavyo tumeshuhudia favoritism katika ratiba, waamuzi kwenye mechi ya kesho wao ndio wana kila sababu ya kutupa mechi bora. Lakini kama wakivurunda, hii dabi itakuwa mbovu kwa sababu ya waamuzi. Waamuzi wakitenda haki, mechi itakuwa nzuri sana. Of course, Ibenge amekuwa bora sana kwenye mechi kubwa kubwa. Ni mechi ambazo Simba anapaswa kuwa na umakini pia, kwa sababu Simba nao amekuwa na changamoto ya kuruhusu magoli wanapokutana na timu ambayo inayofika kwenye eneo lao. Halikadhalika hata kwa Azam pia. Kwa nachoweza kukisema ni kwamba waamuzi wakiamka vizuri kwenye mechi hii, tashuhudia mechi nzuri sana. Lakini kusema kwamba moja kwa moja Simba inakwenda kushinda au Azam inakwenda kushinda, huko ni kuagua wazi wazi, na hata nyeti watu watakuchukua. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba waamuzi wanapaswa kuwa bora zaidi kwenye hii mechi.
watu watakushika bega.
Amsi nishike mabega sasa. Unaelewa vizuri. Waamuzi wanapaswa kuwa bora kwenye hii mechi, lakini moja kati ya mechi ambayo natumai itakuwa ni moja kati ya mechi nzuri sana.
Ndio.
Yes.
Kupelekwa Chamazi, kubadilishwa kama manake game ya kwanza ilichezeka Benjamin.
Yeah.
Wanachezea cha Chamazi. Kuna mabadiliko kiufundi. Unaona hii inaweza kaathiri chochote kwa timu kwa maana ya kwenye kucheza?
Of course Azam kwenye uwanja wake inakuwa ni ya moto sana, na Azam katika uwanja ambao unaoipa timu kuweza kucheza vizuri inafanya vizuri pia sana, halikadhalika hata kwa Azam. Lakini hii ni mechi ya Azam na ndio maana hata viingilio wamepanga wao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba nachoweza kukisema ni kwamba ni umakini wa Azam wao wenyewe. Ni umakini wa Azam wao wenyewe, kwa sababu of course Simba kama ikishinda bado mtuhumiwa yuko bado mahabusu, hawezi kutoka gerezani. Lakini naamini kwamba ubora wa Simba, Azam wanapaswa kuwa nao na umakini mkubwa mno, kwa sababu Simba wana wachezaji ambao wanaweza wakaamua mechi muda wowote, licha kuwa hata Azam nao wanao, lakini najaribu kuangalia advantage ya Simba waliokuwa nayo kupitia waamuzi, kwa sababu nishaanza kuona madudu mengi sana kwenye mechi za Simba, mengi. Waamuzi wamekuwa wakifanya ovyo mno, ovyo kabisa. Hata katika mechi iliyopita ya Coast, mwamuzi mechi ya Coast haina pressure, hatoi penalty, hatoi kadi nyekundu, ni mambo ya kihuni kabisa. Sasa kwenye mechi ya Mzizima Dabi ambayo ina pressure, Azam ina wachezaji bora, Simba ina wachezaji bora. Hapa ndio maana nikasema waamuzi ndio wana mamlaka ya kutupa mechi bora. Sitegemei kwamba hii mechi itakuwa ni kama netball. Filimbi kila muda. Waache wasome game inataka nini. Basi.
Shukrani.
Lingine lipo.
Chuma cha